Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
tukiendelea katika darasa yetu katika kitabu cha hadithi na an Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu anasema, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in fa idha qataltum fahsinu qitlata wa idha dhabhtum fahsinu dhibhata walyuhid ahadakum shafratahu walyurih dhabihatahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha kataba al-ihsan ala kulli shay'in, hakika Mwenyezi Mungu anaandika wema mazuri katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu qitlata, fa idha qataltum, na pindi zama mkiua, fa ahsinu qitlata, fanyeni uzuri kwa kuua, yani muue kabisa. Kama umeamua kuua kitu, kuua kabisa, usiwe nusu nusu. Umeanza kupiga kitu ukawacha. Kama mfano umeona kama nyoka hivi, ukamwona nyoka ukamuumiza baya, ukawacha ukaenda zako. Mtume anasema fa ahsinu qitlata, uweni vizuri. Baadaye ukiacha, alafu tena baadaye ifanye ikakuja kukudhuru wewe mwenyewe. Qala shair ahsin ila ma istata'ta ila alwara, fanya uzuri kiasi unachoweza kwa wanyama. Fal khair yafuzu bihi sahibu fi dunya wal akhirah, na khairi itakufaidisha wewe, itakupatia faida katika hii dunia na kwa akhera. Kun rahiman, kuwa mpole katika kila kitu. Mfano mhukumiwa, mhukumu watu katika kesi katika mambo ya serikali, katika sheria, kama kuwa kuhukumu mtu kwa kumnyonga, mnyonga kwa uadilifu, kwa huruma, usimnyonga kwa ukatili ama kwa kumtesa. Kun rahiman, kwa mpole, bilbahaimi, kwa wanyama, wanasi na madamu. Farahmatu tarfa'uka inda rabbil alamin, na upole itainua daraja yako kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa anfiqu fi sabilillahi wala tulqu biaydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wala tulqu biaidikum, wala msijitie katika mkono yenu, ila tuhulika, kwa kuangamiza. Kuangamiza kivipi? Yani hutaki kutoa kitu, nasema sadaka hutaki kutoa, zaka hutaki kutoa, hutaki kusaidia maskini, baadaye unaogopa ukimsaidia huyu ubaki maskini. Hapana, hiyo tu Mwenyezi Mungu amekupatia. Mwenyezi Mungu akupatia, Mwenyezi Mungu amekupatia ili utoe. Wa idha dhabhtum, Mtume akaendelea kusema idha dhabhtum, na pindi mkichinja, fa ahsinu dhibhata, chinjeni kwa uzuri. Na kama umeamua kuchinja, chinja uzuri. Mfano kama kuku, chinja kuku, unachinja shingo unatupa huko. Lakini kama ni ng'ombe, ng'ombe huwezi toa shingo yote. Ng'ombe unakata tu, kuna kiwango kifika unaachia. Kama alivyosema shair, idha dhabhta fa ahsin dhibha, Zama ukichinja fanya uzuri wa kuchinja. Wala turihi sakinan kabla nabhi, kabla nabha, wala usimwonyeshe huyo mnyama kisu yako kabla nabha, kabla mchakato. Wa ahidi sakinaka, na nani ufanye makali kisu yako. Wakati unachinja mnyama sio vizuri kumwonyesha mnyama hiyo kisu yako. Mnyama anahuzunika na babaika, unafaa ufiche. Mfano kama ng'ombe, ng'ombe huwezi onyesha hivi hivi. Ngamia hata ukionyesha anaweza kupiga teke, baada ya kumchinja wewe ndo kuzikwa. Mnyama kama ngamia, ngamia ni mtu ambaye kisirani sana. Ngamia hata ukimfanya vipi, ngamia anajua yupi anamchunga na yupi anamchungi. Sasa ukienda boma ngamia, ikiwa ngamia kujui, ngamia atakufukuza kwa boma. Na kama utakumchinja mpaka yule mchungaji anajua kudili na ngamia. Mtu kama huwezi jipeleka hivi hivi. Warfuq bidhabihata, kwa mpole kuchinja. Warhamil ilfata farahmatu, basi na upole fi kulli shay nuru, hiyo upole ni nuru kwa kila kitu. Wallahu yuhibbu man kana bihi khayurun, Mwenyezi Mungu hupenda yule mwenye uadilifu. Fa ahsinu dhibhata walyuhidda ahadakum shafratahu, na ufanye unoe kisu chako vizuri. Waliyurih dhabihatahu, na ustareheshe mnyama wako. Mpaka hapo nitakomea, na kama kuna mahali nimekosa ni uvivu wangu, na kama nimepata ni tawfiki ya Mwenyezi Mungu na juhudi za walimu wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
حبيب الله.